Ibadallah, al-Isra wal Mi'raj ni hadithatun thabitatun bikitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, wa huwa wajibul iman, wa man ankaraha faqad ankara ma huwa ma'lumun fi ad-din bid-darura. Ibadallah, kisa hichi ni thabita kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na si khiari kuamini, bali ni wajibu. Na Muislamu yoyote atakayepinga kisa hichi kutokea kwake ama akadai kutoingia kwenye akili yake finyo na akili yake mbovu yeye, basi huyu yuwakufuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakuwa ameikadhibisha Qur'an, amemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Aya hii ikataja Isra, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye surati An-Najm, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surati An-Najm akataja Mi'raj, na kwenye surati Al-Isra akataja Isra. Ibadallah, na huku kupandishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda wapi? Kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tupata faida ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Hii ni dalili ya kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala yuko kwenye arshi yake, wala hafanani na yoyote katika viumbe vyake. Na hii ni dalili ya wazi kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam apandishwe kwenda mbinguni. Kuna khisisa gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, na hili walifahamu wote wenye kufahamu nusus za kisheria zilizo wazi. Ibadallah, na faida kwenye tukio hili la Isra na Mi'raj ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliongeleshwa na Mola wake bila wasita, bila ya mtu baina yao, akamsikia Mola wake akamfaradhishia sala hii ambayo ilifaradhisha kipekee bila ya wasita. Kufaradhishwa sala hakuteremshwa Jibril, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda kwenda kufaradhishiwa sala. Ikaonesha umuhimu wa ibada ya sala, yani ibada zote zilishuka kufaradhishwa kwenye ardhi isipokuwa sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifuata kwa Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhishiwa huko. Ibadallah, faida ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuongelesha mtume wake, lakini kwa nini Musa alayhi salam huitwa peke yake ndiyo kalimullah, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia aliongeleshwa na Allah, na Adam alayhi salam pia aliongeleshwa na Allah? Mitume mitatu ndio waliongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Adam na Musa alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa nini Musa peke yake ndio aitwa kalimullah? Ni kwa sababu yeye ndiyo nabii wa pekee aliongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yuko hapa ardhini. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuongeleshwa moja kwa moja na Allah isipokuwa baada ya kwenda mbinguni, na Adam alayhi salam aliongeleshwa akiwa pia kabla hajateremshwa ardhini. Musa alayhi salam peke yake ndio aliongeleshwa akiwa yuko hapa kwenye ardhi, ndio akaitwa Kalimullah. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia aliongeleshwa kwenye safari yake hii.